Mashoga walioshindikana, yule mshoga anaitwa sijui Chiko sijui nini nini, wale au mashoga mpaka wengine majina yao nayasahau, wako unasikia mashoga wanaandaa iftari zao. Eh bwana, shoga hawezi kutuandalia iftari tukafuturu, hata kama tuna njaa vipi. Wewe ukafuturu kwa shoga ndio umekaa naye ushuzi ukamtoka, inakuwaje? Kwa hiyo jamani, marufuku kwenda kufuturu kwa mashoga, marufuku kwenda kufuturu kwa mashoga, marufuku jamani. Mashoga sisi hatuwataki.
Kwa hiyo bora ukafuturu kwa Mkristo kuliko kwa shoga.
Na sasa hivi sio kwa Mkristo, bora ukafuturu kwa mtu asiyokuwa na dini kuliko kwenda kufuturu kwa shoga. Shoga sio mtu, yaani wewe mwanaume kwa mwanaume mwenzako. Na hawa mashoga Ramadhani hii tuna dua yao. Mashoga wote tunawapiga albadiri. Albadiri maana yake tunakwambia, yaani mashoga wote msimu huu wa Ramadhani, mimi Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri nawapiga dua. Na wale wanaowasapoti mashoga, wakina mama nyie ambao mnawaalika mashoga kuwa ma MC, tunawapiga dua. Umeona Buza baa imeungua ile, basi mabaa yote yaliyokuwa na mashoga, vitambaa vyote, mara sijui kitambaa cheupe, ambao kuna mashoga, kazi kwenu. Tunapiga albadiri, tunawachinjia mpaka kafara la kondoo, litakalowakuta msije kutuuliza. Asanteni sana. Kutoka sikwambie mtu, yani isikufikie pala wewe ukajiona wewe ndo mwamba sasa, hutaki kufanya ibada, hutaki kutenga muda kwa ajili ya kusema na Mungu wako. Yani ujulikani wa kanisani, wa msikitini, wa wapi. Hebu just tenga siku ya kusema na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hiyo nchi Mungu aijalie. Na sisi inshallah, sababu mimi ni mtu wa madua, madua mazito mazito. Mimi na madua mazito mazito, sikwambie mtu. Ndio maana nilikwambia awali, mimi mtu akinikosea siendi kumshtaki polisi. Naamua tu huyu mtu atoke mshipa, awe na jicho moja, akatike mguu, alale wiki, nimshushe. Kuna kijana mmoja aliyekusema hayo. Bwana, nilikwenda msiba mmoja, ni mwaka mmoja kidogo uliopita. Pale msibani, kijana anambia, "Shehe, ongea haraka sana bwana, mvua inanyesha." Nikamwambia mvua haitonyesha. Mimi si kipenzi chake Mungu. Mungu naongea maneno yako kati ya mvua, kweli mvua haikunyesha. Nilipomaliza nikamwambia kila kwake ni mbali, kila mmoja asambaratike hapa kimbie, sababu nikitoka hapa mvua inaanza kunyesha. Mimi ni kipenzi chake Mwenyezi Mungu. Yaani niende polisi, ni udhalili bwana, unyonge. Yaani mimi nikakushtaki polisi,
Unyonge.
nianzeje? Mimi majeshi ninayo. Nikisema uamki uamki. Ndio maana mtu ukiingia ndani ya 18, yani ukiingia ndani ya 18 zangu mwanga tunakuzika. Namwambia tu Mungu, bwana huyu kani papa. Kuna kijana mmoja aliwahi kumpiga, ninafuga fuga paka, nao paka ni viumbe almost, nao paka zaidi ya 500.
Unawafuga paka, kiumbe ambayo watu wanamuogopa mno.
Yaani nao paka kila rangi.
Wanafuga paka shehe.
Na nimeandika pale kwangu, ukimpiga paka, wazazi wa mtaa, ukimpiga paka litakalokuta usiniulize. Mimi wale nawagharamikia na walisha, ni viumbe ambao almost napenda kukaa nao. Na paka hao wana maajabu makubwa sana. Ndio maana paka kuna mlio, anaulia usiku mchana aulii. Kuna mapaka mengine ambayo wachawi wanayatumia. Kwa hiyo mimi ndivyo nilivyo. Ukimpiga paka unakwenda na maji. Kwa hiyo kijana mmoja akamwambia mikwala hiyo, akampiga paka. Mkono umejikuja mpaka hivi leo ninavyokuambia. Kuna mtu mmoja alidhihaki akasema, bwana yule sio Sharifu, mtu akienda pale afanywe dua. Basi Mungu amempiga stroke hivi ninavyokuambia, yuko ndani. Anautafuta mwaka. Kila siku anapigiwa maombi lakini wapi? Kwa hiyo just kwamba mimi nikinena na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasikia. Kwa hiyo makobe hawa ni watu wabaya sana. Mtu ufunge Ramadhani kwa mwezi mara, kwa mwaka mara moja. Hivi wote washinda siku 29 mpaka 30. Tujitahidi bwana, tufunge vijana, tufunge na tupendane, tuhurumiane sisi wa Tanzania, tusibaguane kwa dini zetu. Mimi hapa nafuturisha kila siku braza. Naftari ya zaidi ya watu 400 mpaka 500. Ukija Mkristo utakula, ukija Muislamu utakula, hata ukija una dini utakula. Sababu mimi ni shekhe wa watu wote, sio shekhe wa Uislamu tu. Mimi Sharif Firdaus ni wa watu wote, sio wa watu maalum. Na ndivyo nilivyo, na ni kitu ambacho kinanifanya kila siku kuwa bora zaidi, na ni kitu ambacho kinanipandisha chati kila siku
Na hapo tunaweza tukamalizia kwa kuwakumbusha hapo, mtu ambaye anatakiwa sasa asifunge mwezi wa Ramadhani akiwa ni Muislamu, sifa ni zipi ambazo zitafanya asifunge?
ya mtu ambaye hatakiwi kufunga mgonjwa. Maradhi yapo, maradhi ambayo mtu hawezi kufunga. Unakuta mtu ana maradhi makubwa, Muislamu haujija kwa ajili ya kumkhalifisha mtu, lakini pia mwanamke akiwa katika ada yake ile period, wanajijua wao zile dalili na wakati naingia na wakati namalizika mpaka yatoke maji meupe, unajua kwamba period ada yake imeisha. Kwa hiyo anatakiwa afanye vipi hapa? Inatakiwa asifunge mtu kama huyu. Lakini pia mtu mwenye ambaye hajabaligh haruhusiwi kufunga, akifunga tu anapata kama thawabu za kawaida. Lakini pia alikadhalika chizi haruhusiwi kufunga. Ndio maana kila siku nakwambia huu Uislamu ni dini ambayo ina akhlaq, ni dini ya tabia njema, Ni dini ya maadili yaliyokuwa mema, ni dini ambayo hakuna kilichoachwa. Yaani sikana kwamba kile utakachofanya utajifanyia, hapana. Kuna faradhi za funga, kuna vibatilishi vya funga, kuna vitu ambavyo mfungaji hatakiwi kuvifanya, ikiwa kuchekacheka. Yaani ukiwa mwenye kuchekacheka ovyo Ramadhani hauna funga, unajua hilo. Na watu wengi wanajua kufunga ni kujizuia kula tu. Kufunga iwe fi'lu wa maana, yani kufunga iwe, yani niseme vipi hapa? Yani ufunge kivitendo na ufunge kikweli, yani ufunge kimoyo na ufunge kivitendo. Ufunge kimoyo na ufunge kivitendo. Umeelewa? Ufunge kimoyo na ufunge kivitendo. Aliyofunga utakiwi kulandalanda pia, kuzurura zurura, Kariakoo wapi, yani unazunguka zunguka tu kama mwandishi wa habari, begi mgongoni, unazunguka zunguka tu wewe. Kwa hiyo inabidi utulie, sababu unapotulia ukawa unafanya ibada ya tasbih, unajiepusha na mambo mengi, ikiwemo wakina mama wanatembea uchi, na Ramadhani majini wanafungwa braza, lakini kuna majini watu ile minarjinat wa nas. Hamjaona vimini wakati mnakuja?
Jani vipi?
Mtu wala amevaa kimini, una somo yako, baada yeye muombe Mungu msamaha, anasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Na hiyo ni kisa kimoja hiki, naomba nishare na nyinyi, mkichukua hiki kitawasaidia. Kuna mwaka mmoja tuliwahi kwenda Zanzibar mwezi mtukufu Ramadhani. Tulikwenda mimi na mzee wangu Profesa Habibu Osman Mazinge na mashehe wengine. Tulipofika Zanzibar, zile gele za Zanzibar mnazijua zinaitwa chai maharage. Abiria wa huku na watizamo wa huku. Ni kisa cha ukweli hiki kilitokea ni miaka miwili mitatu iliyopita. Tulikwenda Zanzibar kwa ajili ya kumtangaza Mungu. Basi tulipopanda tukapanda na wazee wanafunga vilemba wanaitwa matablighi kule Kiwalani wanapatikana. Sasa kwenye kupanda akapanda dada. Yule dada akawa amevaa kimini mpaka huko. Sasa akawa anajisogeza sogeza pale mbele ya mashehe. Unajua hawa malaya wakiona mashehe wana vitu vyao wanafanya ili uweze kuingia.
Wanawatega.